Guys, this is KFD, Kenya Football Dialogue. As usual, here to give you stories in our Kenya football. We say just from grassroots development to international league. Today niko na my friend here atajiintroduce.
Naitwa Fred Kentile.
Okay. Fred Kentile.
Yeah.
Kentile, I've been known you kwa player mzuri sana. Hii journey ilianzia wapi?
Okay. Hii journey naweza sema inaanza the moment ushagundua unaweza fanya hii kitu na unapenda.
Okay.
So naweza sema nimezaliwa hapo Githurai 45, nimelelewa hapo, nimesoma hapo chuo inaitwa KU, na by the time nilikuwa kufikia hii time ya 7 8 hapo nilikuwa already nisha transform ile tabia napenda hii ball.
Okay. Okay.
Buda yangu alikuwa anacheza ball.
Umetoka from the roots.
Yeah.
Okay.
Buda yangu alikuwa anacheza ball, alikuwa anacheza golf, akapata job, alikuwa anafanya job hapo Kenyatta University na anachezea timu ya nini ya hiyo nini chuo Kenyatta University, hiyo college.
Okay. Okay.
So hizi ni vitu nilikuwa naziona hata ndio nikamnipende ball. Buda yangu alikuwa ananichukua mimi na brother yangu, tunaenda tunaona anacheza ball. Hiyo ilikuwa ni ligi hiyo time.
Okay. So mzee alikuinspire.
So aliniinspire na the moment alikuwa na wacha wacha hii ball sasa anakataa, anasema na mimi nilikuwa namwambia hebu icheze bado juu mimi nilikuwa mdogo na nilikuwa nataka kuona zaidi.
Yeah. Sure.
So hiyo kuona zaidi ndio ilikuwa kulearn kwangu.
True, true.
But mzee wangu alikuwa nadhani alikuwa amefika mwisho sasa, anasema yeye sasa hapana, ana hang boots, anataka kufanya job sasa venye anakuanga job.
Okay.
So kidogo kidogo mzee akiwacha, mimi nikaanza kupenda hii ball. Juu alikuwa ananipeleka naona game zake nini, wakiendanga timu yao ya Hard Nuts hiyo ya KU, nilikuwa naona. Hii ball nikishaipenda mzae, tulikuwa na mali tulikuwa na infringement, tulikosana kidogo pia juu hapa mimi hakutaka nicheze ball.
Hakwenda kusoma.
Hakutaka yeye.
Okay.
Nilikuwa naweza toka kama weekend wenye sasa hatuendi chuo. Nianza amka weekend, yeye bado analala, niamke kama saa 2, mimi nipotee. Sitaonekana hadi jioni nikirudi karibu 6 7, nimeparara mbaya mpaka huku saa zingine pia tunatoka na short.
Yeah.
So tulikuwa tunakosanianga vitu kama hizo sana.
Mzee amejamba.
Una imagine mzae kama ni weekend ako hapo. Yeye pengine ana expect ako na watoi wake hapo, anaweza kaa hivi atafute mtu, hebu nitumie niletee yule ni mtume. Sasa hiyo mimi siko.
Umeenda bora.
Mimi niko huko ghetto huko grau huko ndashinda huko, kuna kitu inaitwa ligi ya maisha.
Ni
Hiyo ni kitu ni ligi ina running ni kama academy wise.
Okay.
Mathare Youth Sports Association ina running hizo magame za chezo za watoi kuanzia kama hiyo saa 2 mpaka hata jioni 5. Juu kuna under category, kuna under 10, kuna under 12, kuna under 16 na kulikuwa na over 18.
Okay.
So unaona kulingana na age yako mahali utafall hapo ndio utaanzia.
Utaanzia.
Unapata ni timu yenye umejoin, una train wanga mpaka hata so kidogo kidogo mimi nikapata kuna coach alikuwa coach mpoa sana, alikuwa ana enroll my youth sana hapo Ghetto. Alikuwa anaitwa Frederick Ochieng Ochi. Nikaingia hapo akaniteka akanisign kwa timu yake under 12.
Bado uko mdogo hiyo time.
Bado nilikuwa mdogo, hata niko primary.
Uko primary.
Niko primary class 6 7.
Okay.
Akani enroll kwa timu yake. Of which ilikuwa nikishatoka chuo naweza enda ni train kidogo, alafu weekend Saturday under category yote za Saturday.
Sunday ni game.
Under category game zao zinaanza saa 2 asubuhi mpaka karibu 5 hivi.
Okay.
Napata hiyo under category ni under 12, under 16 na under 10. Same same kuna girl teams pia. Unaona?
Okay.
So Saturday ni vijana wadogo, Sunday over 18 watu wazima sasa wenye pengine mpaka wengine wanacheza Premier League huko, lakini juu Maisa League ni kitu ilikuwa inaleta watu pamoja, inachezwa kwingi, iko Eastlands yote, Dandora, Githurai, Kahawa West, Kayole, Huruma, iko kote.
Ina attract fans.
So ni ligi ina run, ina run na by the end hiyo ligi inaisha, kila season unapata kila team ya kila category, kama ni under 10, under 12 zachukuliwa mbili, under 14 mbili, alafu zinamergiwa zinakuwa moja, inakuwa ni league sasa ina run karibu mwezi mzima kama Champions League.
Ina run, sure. Okay.
So hakuna mtu youth yoyote mwenye angetaka kitu kama hiyo impite, na ni kitu ilikuwa imeonyesha, ilikuwa inaweka pia watu pia busy.
Impite, sure. Sure.
Unaona, mtu wako huwezi mpata, sijui unaambiwa makesi, sijui amefanya nini huko nje. Ilikuwa inatuweka busy. Kama vile nakwambia, mimi ningeweza hepa home hata saa 2 saa 3 asubuhi.
Rudi jioni.
Sionekani hata lunch sijarudi. Naonekana jioni nikirudi nimeparara, mimi ni mchafu, ulikuwa wapi? Hata huwezi explain, ni kuchapwa na nini. Unaona? So hii ligi ilikuwa ikiisha hivyo, inachezwa hivyo kama Champions League, hiyo elimination hiyo.
Okay.
Unasonga hizo group stages hizo ukisonga. Timu ya mwisho yenye itafika mpaka finali ya mwisho ilikuwa inachezwa sasa mbele ya huo, sijui kama unajua kuna msi amepass karibu 2 3 weeks ago, Bob Mundo Maisa.
Bob. Kwa hivyo namjua. Namjua.
So ilikuwa inachezwa mbele yake. Sasa hiyo finali ilikuwa inachezwa Komarock hapo headquarters, Mathare Sports Association Komarock, mbele ya maybe sponsors wote, Bob na colleagues wake wote, hao wazungu nini hapo, cups, medal nini, certificates zilikuwa hapo. So hakuna mtu mwenye angewacha opportunity kama hiyo impite, juu pia ulikuwa unajua ukipata ile cert, alafu pengine ile medal, wewe ni best player ama wewe ndio top scorer, upelekee mzazi, ile ya kurudi mzazi pia aweza kupatia, pengine amekushikanisha, amepeleka poa chuo, books nini, hiyo ni mpya.
Impite.
So kila mtu ilikuwa hiyo ni hamu ya kila mtu kufika participate kwa vitu kama hizo.
Kufika hapo. Sure. So ulianzia hapo.
So hapo ndio mimi nilianzia kipenda hiyo ball, na mzae bado still hakuwa anajua, but mali hiyo ground ilikuwa siku yenye ilikuwa mali penye siku ile yako off, ana mabeste wawili kama wake watatu walikuwa pia wanaishingia mtaa, walikuwa wanacheza naye ball, lakini sasa hawafanyi job hapo Kenyatta University.
Hapo anajua naenda katika.
So akicross over atapita akiangalia ball. Kuna siku tulikuwa na game, mimi sikuwa najua nini inaendelea. Game ilinipeleka poa, nilishine.
Gor ni namba gani?
Nilishine, nilikuwa number 10 by then. Game nikapiga poa. Nilikuwa mfiti by the time, set piece. Fauli yote mbele ya box ilikuwa ikipatikana, hiyo ni bao.
Nipiga bao.
Hiyo ni bao. Watu wawili watatu walikuwa nikiwaona mbele yangu au nilikuwa sure nitachenga. Nikakuja nikanimiwanga Okocha, naitwa Okocha sasa.
Okay.
Unaona? Juu nilikuwa na hiyo confidence ya watu wawili watatu walikuja au naweza wachukulia, alafu sasa niwape pass nyinyi mfunge.
Sure.
Sikuwa najua, nilikuwa ground mimi. Mzae, kumbe mzae alikuwa anapita akasikia Okocha Okocha, yeye ajui Okocha Okocha, yeye alikuwa mtu wa ball.
Atapita hivi. Sure.
Yeye anajua Okocha ilikuwa nini hiyo time yao.
Sure.
Akasimama kuangalia,
Sasa nimchekie kocha.
kumbe ni kijana wake. Ni mimi sasa naitwa Okocha. Nachenga kuchenga watu huko na ni baba mbaya sana. So after hii game hakukam kuniambia ati yeye alimaliza game, hakukam akaishia.
Na Ukamaliza game?
Mimi nikamaliza game hiyo siku nikajua huyu jamaa si uko salama na vile nilimwacha huyu, hebu nikimbie huyu mapema. Nikajaribu saa 9 hapa nikarudi huko. Nimejua obvious hiyo tunakokosana sababu ilikuanga, wewe unakumbuka wazazi wetu kitambo, kwa kitambo walikuanga kama ni saa lunch.
Sure.
Ningerudi niulizwe wewe ni nani wewe, watu wanakula ati wewe uwekewe chakula yako kando, ati utakuja kula baadaye.
Tutakula baadaye.
Unaona hizo ndio challenges nilikuwa napitia na mzae kuhusu hii ball.
Kweli. Kweli.
So mzae ananihanda, kwa nini? Hapana, kama mimi ndio mzazi huku na mimi naweza wekewa.
Sure.
Juu kila mtu anajua mahali nimeenda, lakini hakuna watu wanajua uko wapi. Hiyo time hakukuwa cha simu cha nini. So kutafutwa pia ilikuwa ni manual.
Sure.
Ama wakikosa patience wangojee mpaka sasa utakuja.
Utakuja. So hiyo ndio umeenda home.
So mimi nimeenda home. Huyu mzee alikuja jioni. Ni mlevi.
Wewe beshte ya buda.
Mzee sasa mbubu yangu sasa amerudi home sasa jioni. Ampiga vitu zake, ni mlevi. Mimi nikapatana na macho yake hivi nilikuwa niingia. Juu hiyo siku niliingia nikaoga mapema nikatulia kuonyesha mimi sina noma, hata sijui anaweza kuwa afikiria nini. Lakini vile tulipatana naye hivi macho, aliingia akismile akaniambia, "Hey, umeshinda wapi leo?" Nikamwambia sikuwa mbali sana. Wewe best yangu anasoma ile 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 ile. Nilienda kumtembelea tu kidogo na pia sikukaa sana nikarudi. Akaniambia unajua nini? Nakukatazanga hii ball usicheze. Wewe kwa nini kwanza unacheza hii ball? Alafu nilikuwa ni mzae, alikuwa anatuchapanga, nilikuwa namuogopa.
Unajua sikumjibu na nilikuwa natetemeka hivi nikiongea mpaka nilikuwa ni kama bubu. Sikumjibu, nilishindwa kumjibu. Madhangu naye alikuwa anamjuanga. Ile style alikuwa anatuchapanga nayo ilikuwa after kuchapwa ni kutolewa usiku.
Baadaye bana.
Toka na umeoga. Angalia kwa fanana umenunuliwa mguu mpya na angalia toka nje. Kuoga sasa unajua kitambo venye kulikuwa bafu sijui wapi huko usiku.
Yeah.
Manze kidogo mzee anasmile. Sasa mimi nadhani pengine analeta karibu anapima venye nisipite hapo mbio juu mother pia imestuka amesimama hapo.
Baba anangoja kichapo.
Akaniambia hii ball venye unaicheza wewe unaona nini nakufanya ucheze hii ball?
Sure.
Nikatetemeka mdomo, sikumjibu. Baadaye nikaamka, nikamwangalia, nikamshow, lakini father, wacha tu niseme ukweli, hii ball nilikuwa nimeamua kuiacha, lakini leo kuna tournament ilikuwa iko hapo, ilikuwa tukishinda tunabaiwa books zote. Akaniambia hii ball usiniambie mambo mingi, kutoka leo hebu cheza hii ball. Cheza hii ball.
Amekupea ruhusa.
Ananiambia cheza hii ball. Hakuna venye ningemuuliza ni kwa nini, lakini akaniambia nimekuona mahali na kenye nimeona wewe venye uko, hebu cheza hii ball. Lakini zile masaa zenye tu unarudingi hizo tu niangalia.
Sure.
Tusikosane ati mimi nikiamkanga natafuta mtu wa kutuma, hata hakuna mtu anaweza ni assist na kitu yote hapo.
Good.
Hiyo ndio siku mzee alinipatia ruhusa nicheze ball. Nilikuwa class 7.
Nipata permission from mzee sasa.
Class 7. Sasa unafanya class 7 sasa hiyo kwa hiyo MYSA League kuna already mimi kitu yenye na chasingi kwa hiyo league juu kila mwaka Mathare Youth Sports Association hiyo MYSA ina selectingi watu wale wanakaa ma best player kwa hizi matimu hizi zone zote. Napata zone yenu mmeselect watu kama sita, kama West sita, Huruma tano, hii mbili. Mkishikanishwa hivi mko watu kama 70. Wanafaa wapige trial ya miezi 7.
Okay.
Mna train daily miezi 7 na mchujo juu yake.
Okay.
So kwa hiyo mchujo mnaenda mkipunguzwa, mkipunguzwa, kama leo mnaweza kuja 70, mpunguzwe mbaki 50. Kesho mkikuja wakuwa wameona watu wengine, vijana wengine ama mademu wengine wawili watatu walete tena hapo.
Walete.
Juu mtatrain miezi 7. Point ni mnafaa mfly muende Norway.
Okay. Okay.
Wanafaa wapeleke the best team Norway, hiyo ni international ku represent Kenya Norway. Kwa kila hiyo category kuna under 16, kuna under 12 hivyo.
Kila kama under 12 ipate timu yao, under 12, under 16 ipate timu yao.
Yeah. Alafu same pia ni madem pia hivyo.
Okay.
So hiyo ndio kitu mimi nilikuwa na chasing na nilikuwa inanikatia juu mbona mzee ananizuia mimi nisicheze ball na yeye mpaka game zake league na ananipeleka naona akicheza.
Yani kuna
Unaona?
Sure.
So nilikuwa najaribu kutafuta hapo kitu na katafuta chini ya maji yenye sitaki ajue nacheza ball, lakini nilikuwa najua the moment huyu mzee atasikia nimeselectiwa kwa team na inafaa fly out, hapo hatazuia, atafurahi.
Right.
Atafeel nime make proud.
Sure.
So kidogo kidogo hii kitu haikuwa happen hiyo time. Sikuwa ipata hiyo chance ya nimeselectiwa nimeenda, but still nilikuwa najua na push na push kila time. Mimi na work too hard, hiyo ligi ishanifurahisha juu hiyo time wewe ni mdogo, huwezi cheza, huwezi sainiwa na timu yote ya ligi.
True.
So wewe ligi yako ni hiyo hiyo maisha, hiyo ndio ya kusaidia, hiyo ndio yako, hiyo ndio lazima tu kuwe hapo.
Sure.
So by the time nilikuwa nafika seko kitu form 2, nikaenda nikacheza tena ligi ya over 16, of which hapo ndio mimi nasema mambo ilifunguka.
Okay.
Mambo ilifunguka juu under 16 MYSA.
Under 16 sasa MYSA tena. Okay.
Mambo ikaanza kufunguka venye sasa nimeanza kujulikana hizi zone zingine pia. Mkienda hizi championship watu wanaziona, wana na ile mtaa ingine kuna chali pia mdeadly pale anaitwa hivi na hivi. Una get?
Sure.
So ama coach wa hizo mamaisa na nini ndio pia washaanza kuexplore hiyo time, wanapata hizi matimu za league nini, wako nationwide, wengine wako Premier League kidogo, unaona?
Sure.
Kidogo kufika around 16 years hivi kukatokea kitu inaitwa Copa Coke. By then nilikuwa timu inaitwa Ghetto.
Githurai.
Hiyo time nilikuwa nimesainiwa Githurai na ilikuwa inaitwa Githurai Sportive.
Okay.
Hiyo kucheza cheza hiyo wakatafuta, kulikuwa na timu ya Coke inatafutwa kwa hizo tu matona hizo, ika happen nimeselectiwa ni join team ya Coke.
Sure.
Tulikuwa tuna camp Nairobi School, team ya Coke Nairobi.
Okay. Hapo uko 16 years.
Hapo niko 16 years, niko high school.
Uko high school ama bado uko? Okay.
So kuna team pia ya Coast, Coast mzima, Coke team wameselectiwa, timu zote zinakuja, tunakutana Nairobi. Nitaona tena.
Nacheza tona.
Nitaona.
Sasa hizi za counties.
Yeah, hiyo tona tunacheza, wanacheza mwezi mzima. Tuko camp sisi wote Nairobi School, kuna timu ya Western, kuna timu ya Kisumu, watu wameselectiwa Kisumu yote nini, watu wa Nairobi yote. Tuna camp sisi wote Nairobi School. Nairobi School ni kubwa sana. Iko na ground kama 4 ama 5. Unapiga una get?
Sure.
So ilikuwa ni kama inafanywa kama World Cup. Unaweza ona wale wengine wale wajui, lakini ni wa Kenya pia wako tu, una get?
Sure.
So after hapo nikaselect hiyo Nairobi School, hiyo under 17, na ilikuwa ni mchujo pia juu after hapo tunaona ikiisha wanafaa kuwa na list ya timu inaenda South Africa.
Okay. So hapo the best team ilikuwa inaenda South Africa. Ilikuwa kama tona.
Yeah, ilikuwa ni tourna, na by the time wanafika kwa finalist kunafaa kuwa na players wameselectiwa kwa hizo timu zote, timu ya Kisumu nini, kama iko mtu mpoa, kama kuna timu mtu mpoa, timu ya Coast Nairobi hivyo, alafu wakakombainiwa, au inakuwa ni timu inaenda South Africa ya fly.
Okay.
By then hiyo tourna mimi ndio nifike finali, si tulifika semi-finalist. Juu Nairobi zilikuwa timu mbili, kulikuwa na Nairobi A na Nairobi B.
Okay. Sasa ulikuwa Nairobi.
So mimi nikakuwa Nairobi B, nikajipata nimechaguliwa, lakini jua makocha wakichagua wenyewe, makocha wa Nairobi walikuwa nipatie huyu. So unapata huyu mwenyewe amechukua, pengine anajua huyu ako sure na huyo atampigia kazi, nipatie huyu.
Kweli. Kweli.
Oh, wewe umeacha wewe. Hapo kuna defender ama kuna striker, nipatie huyu. Hivyo sasa.
True.
So ikawa hii timu yetu ya Nairobi B, si tulifika semi-finalist, si tulikuwa semi-finalist. Na ndio nicheza hiyo nini, hiyo semi, nilipata injury.
Okay.
Nilipata injury, ankle ilikuwa imefura hivi. Ilikuwa kwanza hii time ya mvua mvua, sasa kuna watu pia walikuwa ni wajanja wanatumia kiatu ya school.
Sure.
So una imagine wewe mtu mwenye usipopiga hesabu poa kupatana kwa tackle vizuri amekutoa.
Anakuumiza. Na unataka uchaguliwe uende Nairobi.
Nataka nichaguliwe, lakini sasa naona ni natamani pia nicheze juu hiyo time, by the time unafika semi finali nini, scouts ni wengi.
True, true.
Kuna macoach pia wa hizi Mathare na nini wanataka wachezaji Kariobangi Sharks, unaona? So mimi ankle imefura, hakuna kitu naweza do. Natamani ndio nicheze nikuwe hapo, lakini siwezi.
Na ni semi.
Nikakubali mimi nikatulia. Nikakubali yenyewe siwezi cheza, hii si yangu. Unajua watu waliselektiwa walienda South Africa, wakitoka South Africa hiyo time national team ikasemekana hakuna time ya kuselect juu walikuwa wanafaa wacheze.
Sure.
Ikasemekana kwa time au wenye wameenda South Africa, hiyo ndio national team.
Wow.
Wakachukuliwa hivyo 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 wakapelekwa national team under 17. So mimi ikakuwa ni chance nimeikosa, hakuna vile naweza icheza, nikatulia nikasema okay fine, haina noma. Lakini venye ankle yangu inapona inapona tu hivi nikimaliza, coach wa Mathare Youth David, coach David alinikujia akaniambia, sasa wewe kutoka kwa hizo magame nilikuona, lakini huko tuwazi huko mwisho mwisho sikukuona, I don't know what happened. Yaani nikamwambia ndio nilizicheza, lakini kufika huko mwisho nilikuwa na injury siwezi endelea, so nikahave kutulia kwanza ni heal.
Sure.
Alikuja akanichukua akaniambia fanya aje, na si ati sikujui pia, hata kwa mtaa hizo mazoni za Maisa Leagues nilikuwa nikikuona hata development yako kuanzia ukiwa mdogo ukigrow. So akaniambia najua vizuri sana sasa wewe ni defender, lakini usinidanganye, unacheza kama defender na wewe unacheza namba 6. So hiyo defending role, hiyo defending role uko nayo vizuri, ni kitu najua nishaona na najua unaweza ifanya vizuri.
Sasa midfield lakini unaweza cheza defense.
Nataka nikusign, lakini sitakusign, nataka utrain. Nikamwambia fine, kutrain when do I start? Akaniambia kuanzia next week nataka kila siku. Tizi ilikuwa inaanza saa 8 ya hiyo Mathare Youth. Juu kulikuwa na Mathare United, hiyo ni senior. Alafu hii Mathare Youth ilikuwa unapata watu wameselectiwa kwa hizi mazone zote. Ule mtu mwenye amefly ameenda hiyo Norway akarudi na hana team, hapo ndio watu walikuwa wanakutana, hapo ndio tulikuwa tunawekwa sisi wote sasa tunakutana, inakuwa ni timu moja. Ilikuwa inacheza nationwide by then hiyo Mathare Youth.
Okay.
So hapo ndio coach akanisign hapo, na venye nisign hapo coach DV, nikapata mimi ni mdogo bado, mimi ya 17, Mimi ni mtu ni kama ndio nimetoka chuo na hapo kuna watu wamekomaa juu hiyo team ilikuwa sasa iko nationwide, lakini hiyo mwaka ingine walikuwa wamerelegate, walikuwa Premier League.
Hapo sasa ushakufika 17. Oh, so kwa National Super League.
Yeah, so wameshuka Super League. Wako National Super League, wametoka Premier League.
Okay.
Relegation. Unaget?
Yeah.
So unapata watu kama mimi nimeletwa hapo. Coach amenionyesha poa sana. Najua huwezi saa hii, wewe ni mdogo juu. Kuna watu ndio wako hiyo time wako experience kunishinda, washacheza Premier League hiyo.
Sure.
Mimi sijacheza Premier League hiyo time bado.
Sure.
So coach aliniambia development yako uko poa, lakini sitakurush kukupatia hizi game. Hizi game najua game zenye naweza kupatia na haiwezi kuwa pia kuanzia saa hii. Ndaangalia huko mbele kulingana na venye growth yako na development yako, najua games zenye ndaangalia zinaweza kupatia ama minutes zinaweza kupatia. Mimi nikamwambia fine, juu by then nilikuwa already naonyeshwa na naongea na watu wengi, waniambia ni move poa. Hapo ndo inaanza kuwa mwanzo wa ball.
True.
Hiyo ni mwanzo wa career sasa, ushaanza kuona light, ni kitu unaweza idu.
Sure. Leo tena walikuwa na do.
Yeah, walikuwa na do. Hiyo time kulikuwa na do. Na by then hiyo ndio timu ya kwanza mimi ilikuwa inanipa na payslip. Mimi huku Kenya hakuna timu ilinipa na payslip isipokuwa hiyo pekee, Mathare.
Mathare.
Tulikuwa tunapatiwa payslip, ukipatiwa payslip kama leo payslip umepewa ndio uangalie review ujue kuna time maybe hujakuja tizi, unafaa ukatwe punch. Kwa contract ilikuwa inasema ukipewa yellow card
Yeah.
wanakata punch 500 gone, inatolewa kwa salary yako.
Punch.
Ukipata straight red card 1000 bob inatoka, unakatwa.
Hiyo ni agreement kabisa amekiana kwa
Hiyo iko kwa contract hiyo, hata kwa contract zenye niko nazo zote kwa nyumba sasa hiyo iko. Na but kuna clause inasema unaweza appeal kwa ofisi then wa review hii yellow card ulipewa aje ama hii red card ulipewa aje.
Sure. Ilikuwa genuine. Sure.
Kama ulipewa hii red card ama yellow card juu ya kutukana referee, hiyo haina kuongea, hiyo imekatwa. Lakini kama ulipewa hii red card ama yellow card juu yenyewe kuna tackle ulimake ya kusaidia timu, hiyo utakatwa.
Sure.
Wakiangalia kabisa ilikuwa ni tackle ama ni kitu ya yenyewe, ndio hapa tulikuwa tunamalizwa na huyu jamaa alisaidia timu, hakuna mtu atakata do, itakamikiwa full.
Sure.
So ilikuwa motivating sana juu mimi naona mimi ni kijana mdogo na already hii do nishaanza kuipata kwa ball.
Sure.
Do ya ball ni ball, do ya ball ni tamu sana.
Sasa hiyo mara yako ya kwanza kucheza professional football na unalipwa.
Hiyo ndio ya kwanza kucheza professional football na nalipwa.
Na hapo mnacheza NSL.
Yeah, na niko NSL. NSL hiyo time ilikuwa ni ngumu sana juu ulikuwa unapata suppose umepangwa game kama Coast. Unapata kama kuna Coast kuna timu mbili. Hiyo ni kuonyesha uta travel Friday, ucheze Saturday game moja, timu yenye iko Coast, na Sunday pia kutafuta timu moja yenye iko Coast, ucheze tena Sunday.
Okay. So weekend mnacheza game mbili.
Ndio urudi. Ilikuwa hivyo, weekend game mbili. Kukipangwa timu yenye iko Kisumu kwa weekend moja, federation itatafuta fixture ya game yenye iko kama Kericho, ucheze Sato alafu uendelee kuenda.
Mcheza Kikujayo.
Sunday ucheze Kisumu, alafu sasa wewe umemaliza wewe urudi.
Okay.
So ilikuwa ligi nyingine ngumu sana, na bado sasa hiyo una imagine mimi kijana mdogo, sina ile exposure sana, hizi game pia sijapewa sana. By the time nilikuwa na introduce kwa hizi game, nilianza kupatiwa na game ya Coast. Nilipatiwa game ya Coast.
Okay.
Sikuanzishwa juu nilikuja nika experience vitu nikaambiwa tunakuona hata kwa tizi uko poa, lakini I'm sorry huwezi anza, itakuwa ni kama tunamaliza career yako, wewe ni kijana mdogo, you just be ready. Game ya kesho utacheza. By then coach alikuwa huyo Kumbi, coach Okumbi alikuwa coach wangu hiyo nikiwa Mathare Youth, na coach Kingi, Daniel Njoroge Kingi, hao ni macoach experience sana.
Kocha Kumbe? Okay.
Aliniambia poa sana, game ya kesho utacheza, hiyo tushakwambia. So whatever iko kwa mind yako wewe jua, lala leo ukijua kesho utacheza.
Sure.
Lakini hatutakuanzisha, hatutaki tukupatie pressure. Tunataka time ile sisi tutafikiria game inafanana aje, tukwambie ingia.
Ndio sure.
You just go do your thing.
Okay.
Lakini kwa hiyo kenye utafanya ujiulize unasaidia team aje.
Okay.
Yaani ufanye kitu yako yenye utafanya huko ndani. Hivyo hiyo ndio ruhusa mimi nilipatiwa.
Hiyo game nakumbuka poa sana. Niliingia Ya, tuko Coast.
Ilikuwa home. Okay.
Away. Away. Niliingizwa dakika 66. Ilikuwa kazi ngumu sana kwangu. Nikiwa kijana mdogo hivyo. Una imagine weather, sijazoea vitu kama hizo. Weather na temperature hiyo ya Coast hiyo, nikicompare ya Nairobi, na mimi nimegrow Nairobi, hata hizo coast hata sikuwa nimewahi sijuangi anything.
Jua inapita.
Unaona? Alafu nimeingizwa kwa game kama hiyo sasa.
Game ndio hiyo.
Timu tunacheza nayo iko na watu experience sana. Ali Break, jina tu nilikuwa nasikianga kwa ball kitambo mpaka national team. Ali Break, sijui nani,
Mko nao kwa game.
au ndio tuko nao kwa game.
Dakika 66 ndio hii sasa.
Coach ameniamsha, enda warm. I think uko sawa, Mombasa watu wa warm sana. Fanya fanya tu vitu mwili ifunguke, wewe ingia. Nimeingizwa kwa game. Game ilikuwa Game yangu ya kwanza ilikuwa game ngumu sana kwangu.
Hii ndio game yako ya kwanza.
Kuanzia tu kwa weather kwanza. So mimi sikuwa najua vitu mingi kulingana na maybe experience yangu hiyo time. Ile huwezi hold the ball pia sana, huwezi kimbia nayo sana, hii weather itakumaliza nini. Huwezi press hivi hivi na urudi. Mimi nilijituma yangu yote.
Ulijituma, hii ndio game yako ya kwanza.
Yeah. Tulipigwa ndio, tulipigwa 2-1.
Ndio kitu tu.
Tulipigwa 2-1, but nili give it all. Na after game nilikuja nikauploadiwa, nikaambiwa umecheza poa. Umejaribu sana in fact.
Sure.
So tuna look forward ujaribu kutafuta na kupata more minutes kwa game na ujaribu kuonyesha zaidi. Hiyo ndio ilikuwa mwanzo wangu wa game ya kwanza.
Game ya mwanzo.
So tukirudi Nairobi, kawaida venye tu ball usonga, season ikaisha, nilikuwa nadhani nadropiwa, but sikudropiwa. Nilikuwa nadhani nadropiwa juu maybe kulingana na contract venye inasema, contract ilikuwa inasema ya Mathare sasa hiyo kama hujacheza more than 40% ujue uko kwa riski ya kutolewa kwa timu.
Sure.
Na mimi nilikuwa najua maybe naweza kuwa kwa hiyo 40 ndio na land ama hata 30 something towards 40.
Kweli. Kweli.
So nilikuwa ile worry sasa hii nikitolewa tena mimi naanza aje, bado sijuani na watu kwa hii ball.
Narudi tena kutafuta timu. Kweli.
Lucky enough kulikuwa na coach mwenye alikuwa anasema haoni kama atanitumia. Kulikuja coach huyo wa Kariobangi Sharks anaitwa Muluya, William Muluya.
Huyu anamjua. Huyu mimi kwa saizi bado.
Huyo Sharks alikuja kulingana na ile story ilikuwa anapatiwa, alikuwa anasema haoni kama atanitumia sana juu timu bado iko
Alikuja Mathare hiyo time.
Alikuja kwa alikuwa ni akuwe ni coach, lakini mwisho mwisho sijui nini zili happen, hakusign kama coach, akaishia tena. So wale makocha wenye walikuwa huyo Daniel Njoroge Kingi, yeye ni veteran, yeye ni mtu ame coach hata wa kina Kimanzi nini, yeye akaenda, timu ikabaki na Ukumbi na hivi. So nikapata lucky na bado nimemeetiwa kwa timu bado niko.
Okay.
So another season tena Mathare hiyo.
Season nyingine ndio hii sasa.
So hiyo season nyingine sasa ndio sasa nilikuja nika cement place yangu. Ilikuwa sasa hata sijawekwa hata stopper. Mimi ni midfielder sasa.
Uko hapo mid six.
Mimi ni midfielder. Lakini hizi game bado sianzi juu kuna jamaa alikuwa ni veteran kwa hiyo position.
Umetulia hapo mbaya.
Anaitwa Mbugi, aliondaga Posta.
Okay, namkumbuka ndio.
Huyo alikuwa ni veteran kwa hiyo position. Nikaambiwa ndio, kwa sasa wacha tu tukubali, hata kubaliana na sisi huyu mzee kwa sasa huwezi mweka. Ni experience tu mzee.
Wewe ukiona unajua tu mzee.
Hata mimi nikiona nakubali.
Unakubali mwenyewe.
Na ndio ball unaweza cheza, unajua ball ndio fiti, lakini kulingana na team kenye nataka saa hii pengine uko ukiingia huyu mzee wewe uko tu ukiingia. Lakini sasa hii kuingia ingia ni take time. Hizi dakika ni kidogo. Nikakuja huyo coach yeah, huyo coach akakaa mtu tena akanishow tusidanganyane juu unajua bado kuna position ulikuwa unachezanga kitambo.
Unapata enough play time.
Si wewe kwanza namba 10. Si wewe ndio kocha mtaa. Singeweza kataa. Amenirudisha pale pale nyuma mahali alikuwa anijua.
Sure.
Nikamwambia wewe, si mimi nirudishwa namba 10 tena.
Cheza hapo namba 10.
Kurudishwa namba 10 nikapata at least hapo hapo na hapo na nacheza cheza. Hapo game nilikuwa kuna game mbili tatu nne nilikuwa naanza kila game, nilikuwa niko sure game haziwezi pita tatu kama sijacheza.
Lazima upate game.
Lazima nicheze. So by the time hiyo season ilikuwa inaisha, mimi sikungojea hata timu mtu aseme kama niko kwa team ama siko. Though ilikuwa ni team poa, juu ilikuwa ni team youthful.
Sure.
Mshahara inatoka.
Game mnapelekwa, kuna team bus, unaona?
Okay.
Mkienda away mnalala poa.
Okay.
Shida tu ilikuwa ni vitu kidogo kidogo, kama mkienda away vitu kidogo kama zenye unajua, unaona timu zingine hao wakienda away wanapatiwa madoo nini wanakaa nazo, but wewe unapata malika hapo ulikuwa unaonyeshwa lala mahali pa poa, kitanda 6x6 nini, swimming ndio ile, lakini wewe ukienda huko una kitu,
Logistics. Kwa game uko fit lakini hakuna
hakuna kitu. Wewe kama ni kushinda umeshinda, ngoja allowance.
Okay. So huwa mna survive na allowance.
So hiyo ilikuwa ni allowance, watu wanafightia kusurvive.
Okay.
So hiyo season ilifuata nikasikia wanataka players. Kuna timu ilikuwa inaitwa Mahakama ya Judiciary.
Ilikuwa ligi gani?
Ilikuwa hiyo hiyo pia, hiyo imetoka, imerelegatiwa kutoka Premier League iko NSL.
Iko NSL.
So hao na hiyo Mathare Youth ndio walikuwa wamerelegatiwa, walikuwa wanafuatana, walirelegatiwa wote from Premier League to National Super League. So nikaopt, hebu niacha nione nijaribu kitu mpya nione. Hiyo Mahakama nikienda, hai, tulikuwa wengi. Wewe unajua kukisemekana kuna trials. Trials inamaanisha nini Kenya?
Kweli.
Na ni kitu itarun pengine hata 3 weeks, 4 weeks.
Sure.
Leo mko watu 300, mnatolewa, hata wengine hata wapati chance, time ya tizi leo imeisha. Okay, mnabaki 200, kesho mkikuja tena mko 250.
Eh?
So una get hiyo, kuna saa zingine kuna hiyo fairness pia ukosa.
Ukosa kweli.
Time ya tizi leo imeisha. Watu wametrain pengine kuanzia saa 2 mpaka saa 6. So kuna mtu mwenye pengine hata kocha alimwangalia hivi, hana short ya iko na logo ya timu yoyote. Vile hata kocha za mtamani aseme na wewe umetoka wapi, amwangalie ampatie hata chance.
Eh, utakuwa umetoka timu fulani ya juu.
Unaona? Pengine kwa tu mtu amekuja na short ile hata ya Chelsea tu hizi za kununua nini ya Man U, kocha amemchukia tu huyu, hata sasa hakuna kitu yote amuonyesha ametoka mbali. Unaona? So saa zingine pia hizi vitu kuna zero lack fairness.
Eh, connections pia.
But sijui mimi nilienda nikaulizwa umetoka wapi? Nikasema Mathare Youth. Position striker. Sawa, huku tunataka strikers. Nikapatiwa chance.
Just
Sikukaa sana. Si akaweka 11 11.
yeah.
Iran 45 45. Mi after 17 20 minutes nilikuwa nishatolewa.
Ushatolewa.
Nimepiga bao mbili, nimesumbuana na madefender wenye wamewekwa pande hiyo nyingine ya opponent.
17 minutes ushapiga glass.
Nishatolewa, nimeambiwa kuja kuja. Toka. Kaa pale nje uningojee. Usiende, usichange, kaa tu, usichange, kaa tu hivyo, naweza kurudisha ndani ama nikose. So una get, nikikaa hapo nje unaona watu wenye unacheza nao hapo wakina The Late, akina Zablon na Manaka, Kiogi. Huu ni watu experience, ni watu washakuwa kwa hiyo ligi. Wewe ulikuwa unasikia hata ukiwa mtoto.
Sure.
Na hao ndio watu unapata sasa hivi wako huko unawa challenge.
Okay.
So unapata kama nilikuwa na challenge poa mpaka naweza chenga mtu kama huyo, nipige pasi ama nipige bao.
Upige bao.
Yeye ni defender, mimi ni striker na nimepiga bao na yeye defend huko. Ilikuwa inanipatia kitu kama hiyo morale, naona hii kitu sasa najua hii kitu unaweza fanya.
Sure.
So hiyo Mahakama nilikaa up to 6 months, nilipiga 6 months.
Wale walikusaini.
Walinisign.
Okay. Na hapo sasa ganji ilikuwa inatoka hapo.
Walinisign. Do ilikuwa inatoka. Sasa hata ilikuwa ni do mingi kuliko do nilikuwa napata Mathare Youth.
Okay.
Do ya Mahakama nilikuwa nalipwa na M-Pesa.
Mpesa.
Watu walikuwa wanalipwa kwa account, wameambiwa wafungue account, lakini mimi nilikuwa underage.
Ah.
Siwezi fungua account.
Jua una ID.
So do yangu ili take time sana kabla itoke. Mwezi wa pili, wa tatu, wa nne bado mimi sijapata hili. Mpaka hata nimeanza kutoa noma sasa. Sasa coach mimi na manager je kujanga tizi fare nini?
Sure.
Mimi sipatangi do.
Yote mtu anakuambia utengeneze account.
Wananiambia tukutengenezee account, lakini sasa hiyo account unaambiwa utengenezewe ni msee mwenye pengine wewe humjui, ati achukuage do yako akuletee do ingie kwake ndio yako akuletee.
Ablanda.
Nilikuwa nakataa, nilikuwa naambia wekeni tu hiyo do ikae huko.
Sure.
So hiyo do yangu ilikuwa inakaa tu huko, inakaa huko mpaka after 6 months. After 6 months ndio sasa hii do ilikuwa imeaccumulate.
So uko na survive na hizo allowances.
Allowances nilikuwa napambana nazo sana. So mimi nilikuwa na make sure sana niko kwa hiyo first team.
Okay.
Na kama sianzi leo, niko kwa squad, kwa 18, niko kwa bench.
Sure.
Kwa bench ni kuonyesha hiyo ni game nacheza juu niko ready. Anytime coach anaweza angalia hivi aseme wewe ingia. Unaona? So hiyo do yangu ilikaanga hapo, do ya Mahakama 6 months. Ikakuja ikakuwa ni do poa. Nikakaa nikaambia coach, fanya aje? Mimi nataka kurudi shule. Hii ball mimi sioni nikicheza sana. Na sio kuna vitu nataka kufanya kwanza na shule, na nikisema sasa niende chuo sitapata time ya kujanga tizi na najua hautanichezesha.
Kweli.
Nilimuongelesha tu hivyo open.
Kocha akakaa ni kama anataka kukata kata, lakini nikamwambia coach, nisaidie hapa sababu usinishike pia. Ni chuo pia ni chuo yenye nataka niende ikuwe ni kama scholarship.
Sure.
Na ndio ikuwe scholarship lazima uni release.
Kweli.
Ni release tu, nikiona na release yangu huko ikae ni kama scholarship, mimi nikuwe ni wale sawa na ni own.
Kweli.
Nasoma lakini nawachezea pia ball. Nilikuwa nimepata deal ya kwenda Denmark.
Okay.
Sikuwa nataka kuambia hiyo.
Hakuenda hakumcheka kumshow coach.
Nilikuwa najua vizuri sana. Na mpaka nilikuwa nachanuliwa na mbo, ukijaribu utaje useme unaenda nje abroad, sasa hii team itakukatalia juu next wanajua aje watakuwa wanaitisha anything wanataka kuitisha wapewe ndio wewe wakuachilie.
Wakurelease kweli kweli.
Eh.
Juu akijua unaenda Denmark, wanajua hii timu iko na doa. So watakuzuia ili wapate pesa.
Yeah. Yeah.
So inaweza kudeny opportunity.
So coach alikuwa anakataa kuniachilia, niambia hapana. Sasa unataka nikuachilie kwa ma striker wenye niko nao, hata wewe pia bado pia unataka kutumia. Nikikuachilia itakuwa aje? Nikamwambia coach, sasa nje ya transfer. Unaweza tu niachilia, hiyo ndio kunisaidia, unaweza nisaidia. Nisaidie uniachilie. Mimi niende ni chuo na hiyo chuo najua itanisaidia.
Sure.
Wacha niende na juu ni scholarship, siko mbali. Nataka tu kwenda hapa UG. Coach.
Okay.
Coach, nataka tu kwenda hapa UG ni scholarship, lakini najua juu hiyo chuo iko na timu ya ball inachezanga nationwide ya huko. Nasaidika through nikienda na release yangu. Si coach akaniachilia.
Akakubariki.
Hii kuniachilia niachilia hata sikumaliza hiyo mwezi hapa. Mimi huyo Denmark
Denmark. Tena ulikuwa na mapassport nini?
nilikuwa nayo already. Passport nilikuwa nishatengenezanga ile time ya Norway nikiwa kama Mathare Youth, hiyo time kila mwaka watu waendaga Norway.
Oh yeah. Yeah. Sure.
So passport nilikuwa niko nayo. Nilikuwa nimepata kuna msee kama agent alikuwa ameniambia kutoka hiyo time anataka kutembea na mimi. Sitasema more about yeye na agency yake, lakini alikuwa amekubali, amesema wewe ndakupeleka juu najua pia wewe utaniweka poa.
Na ni project.
Alikuwa anaona ndio mimi ni kitu nakuwa kitu huko mbele, so alikuwa anajua pia kutoka hapo pia yeye maisha yake pia itachange, atakuwa fiti juu yangu.
Sure. Itachange. Kweli.
So kanipeleka hii Denmark. Hii Denmark tukienda kufika kulikuwa na tu nini uto tu cities twao, tukipita alikuwa ananielezea niambia pale ni Aalborg, pale ni Odense, pale ni Aarhus, pale ni Randers, Oboya yako pale, sawa sawa.
Okay.
Patrick Oboya, Kenya International.
Iko.
Unaona ile barabara yake hiyo? Huko.
Okay.
Oboya huko ndio timu yenye anachezea huko ndio anaishi.
Alikuwa ni goalkeeper wa Kenya.
Oboya si ni striker amekuwa national team kwa muda sana.
Sure.
So ile napata ile nguvu. Oh, kwa hivyo
Before tuanze story ya Denmark, yeah? Acha nikatishe kidogo. So guys, we want to take a short break. We'll come after break.
Okay.